Na mtazamaji, baadhi ya wazee wa kundi wa ambalo lililopigania uhuru wa taifa ambao ni Mau Mau wameendelea kulalama kuwa serikali imewatenga licha ya juhudi zao za kulikomboa taifa la Kenya kutoka kwa mabeberu. Wazee hao wakiongozwa na aliyekuwa kiongozi wa kundi lililoharamishwa la Mungiki Ndura Waruinge amefanya maombi ya uwiano na msamaha huku wakihimiza jamii ya Agikuyu kuungana.
Aliyekuwa kiongozi wa kundi haramu la Mungiki Ndura Waruinge amewahimiza wanajamii ya Agikuyu kuungana kusaidia kufidia baadhi ya wazee waliokuwa wanachama wa kundi iliyopigania uhuru cha Mau Mau. Waruinge ambaye ni kasisi katika kanisa la Liberty amesema wazee hao walitelekezwa na serikali zilizopita, akiongeza kwamba baadhi yao walifariki sababu ya umaskini, huku akidai kwamba kutofidia wazee hao kulichangia kwa wazee hao kulaani jamii ya Agikuyu. Waruinge alikuwa akizungumza katika hafla ya maombi aliyoiandaa katika uwanja wa Ihura, akisema kwamba ni vigumu kuwafidia wazee hao, huku akitoa wito kwa wanajamii kuungana na angalau kununulia wazee hao shamba. Aliendelea kusema matatizo na changamoto ya unywaji pombe, utumizi wa dawa za kulevya, maradhi na vifo vya mara kwa mara ni sababu ya laana kutoka kwa wapiganiaji hawa wa uhuru wa Kenya.
Tuko na wazee wa Mau Mau hapa ambao walipigania uhuru wa Kenya, lakini baada ya kupigania uhuru wa Kenya walidharaulika na wakakosa kuheshimika. Katika hiyo ikakuwa kuna harsh judgment against the community ambao ni sisi sasa vizazi vyao tunateseka. Na baada ya kuangalia tukaona utafiti, tukajua ya kwamba ni kwa sababu tulidharau wazazi wetu ndio kwa maana tunateseka, na ndio kwa maana tumekuja hapa kurekebisha makosa iliyofanywa na wazazi wetu, kurekebisha mambo ambayo yaliwachwa, walitengwa. Maana hawa wazee walitupigania uhuru, walitutetea, wengine walikufa kwenye kichaka, lakini hatujaifanya ghafla kama hii ya kuwaheshimu, ya kusema asanti, ya kuambia ni kwa nini. Alafu pia tukiongea na wao, hawa wazee walikasirika ndani yao, hiyo laana imetupata.
Baadhi ya wazee hao wanasema kwamba hawajafurahishwa na jinsi serikali imekuwa ikiwatekeleza miaka yote. John Shege ambaye ana umri wa miaka 98 anasema kwamba angependelea kuona amani na uwiano unadumu baina ya jamii ya Wagikuyu, huku akilalama kwamba licha ya kupigwa risasi mguuni katika vita vya wakoloni bado hajapata usaidizi wowote kutoka serikalini.
Nataka sisi watu wa kilima ya Kenya tuwe tunaungana pamoja ili mkubwa wetu Gachagua atusanye pamoja ili tuwe tunazungumza lugha moja ili tusinje tukasigirwo na adui. Kwa hivyo tuzungumze pamoja na tuwe pamoja.
Peter Ngugi Njuguna amepongeza Waruinge kwa kuandaa shughuli hiyo ya maombi, akitoa wito kwa viongozi wa jamii ya Agikuyu walio serikalini kuwaunganisha wanajamii ya Agikuyu.
Kile tulikuwa tunataka ni uhuru, tuwe uhuru na tuwe na mashamba. Hatukuwa tukitaka kitu kingine. Hatukutaka, tunataka upendo. Tuwe kitu moja na tuungane pamoja, ndio wakubwa yetu watupatie nafasi ambaye bado tutaweza kukaa, kwa maana kutoka mwaka wa 1953 hatujapata kitu, tuko jangwani tu, tuko matubu tu. Sasa tunataka wakubwa wetu watushinganishe pamoja na Waruinge, tuwe kitu moja, watupatie kitu yetu.